Kama kawaida yetu ushirika. Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Panchito na mwingine anaitwa Madoa. Huyu Panchito huyu anaitwa Mgaza, ila huyu Madoa sijamjua jina lake vizuri. Pale kupo wamekuja na chupa hizi za maji ya uhai, unaona, wametulia nazo pale. Sasa mmoja ukashika kama ile pegi hii ya kunywea ipo tupu, kashika. Mwingine kaeka pombe kidogo anakunywa. Bwana gani bwana, pombe hii tumechukua kelevanti tumeweka humu, watu wanapotuobolesha, tumechukua kelevanti tumeweka humu. Kweli kweli kweli, ukichukua ile pombe ukiweka kwenye nini chupa moja, maana liko lipo nusu lina maji ya uhai, lingine liko bado ile. Sema bwana, wewe umechelewa bwana, sisi tumekunywa sana hapa. Maana mimi pale nimekuta watu wengi tu tumejumuika pale, tukawa tupo wengi wengi, ambao mpaka wengine nishasahau. Basi mimi unajua tena nikagusagusa pale, kanywa glasi ya kwanza, nikaona hii mbona kama pombe kweli, lakini hii mbona sijaelewa, hii kelevanti ipo hivi kweli? Nika glasi nyingine nikaweka na nini na soda kama nusu hivi nikaweka, nika napiga pale. Niko na kijana mwenzangu mmoja anaitwa Kayombo, mwingine anaitwa Deo, nimewakuta pale wazee wenzangu fulani lika letu. Baada ya kuwakuta pale, yani tumekuwepo wengi na wengine pale hawanywi. Kuna dada wawili walikuwepo pale, Helena na mdada mwingine anaitwa nani yule, Salome. Unaona, Salome akamwambia haina matatizo hiyo, jana sisi tulilewa hapa, tulikunywa tulilewa. Sasa ila mimi sikuenda sana safari ndefu, nika nahisi pombe zenyewe za kwenye machupa, pita chupa yenyewe kuna nembo ya maji ya uhai ile, ngoja nisikilizie. Nikawa naenda ile mdogo mdogo. Sasa mwenzangu Kayombo na huyu bwana Deo na mwingine wakawa wanapiga zile, si unajua tena kitu cha kunywa na kunywa tu. Wao wapo na glasi zao hawamimini wala nini, wametulia tu na glasi zao, yule mwingine ile na pombe. Afu tena kainywa kile kiglasi chake chenye pombe kidogo papo, yule Panchito sasa sio kabida kaya akawa anatuangalia namna hii. Ile pombe ile haikutoka pale, ilikuja nao akina Panchito wale na Umadoa wanafanya kazi huko viwanda vya nini, kiwanda cha Dawambu.
Na mimi usiku hali ilibadilika, kichwa kikawa kinauma sana na macho yanavuta. Asubuhi nikamwambia bi mkubwa, lakini kwa kuhofia kushtuka naye nikashindwa kumwambia kwa sababu ya hofu, kumpa hofu. Sasa asubuhi kuja kuamka na mimi macho yakawa tofauti kabisa, kiza tu, yaani hata hapa nilipo sioni chochote.
Siku la pili ndo tulipoambiwa walikunywa pombe inayosadikiwa kuwa na sumu. Baada ya mwingine kupelekwa hospitali akalazwa akakaa ICU na jana akafariki Jumatatu.
Baada ya kufika Tumbi Hospital akawa amepokelewa pale emergency katika harakati za kuokoa uhai wake. Kwa bahati mbaya au nzuri ikawa imeshindikana mpaka umauti ukamkuta.
Kwa hiyo hapo tayari ilishakuwa taharuki. Nikaamua mimi niende kwa maagizo ya afisa mpelelezi, nikaenda mpaka nyumbani kwa mmojawapo ambaye alibakia Lulanzi.
Kwa ufahamu wangu mimi nilisikia tu kwamba kuna kifo kimetokea siku ya Jumamosi muda wa jioni. Sababu ni kwamba alofariki alikunywa pombe. Sielewi hiyo pombe ilikuwa ni ya aina gani.
Tarehe 23 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 4 za asubuhi, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani lilipokea taarifa za vifo vya watu wawili wakazi wa Picha ya Ndege wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani waliokunywa kimiminika kinachodhaniwa kuwa na sumu. Mara baada ya taarifa hiyo, polisi walifuatilia na kubaini kuwa tarehe 20 mwezi wa 9 2024 watu hao ambao ni Humphrey Kayombo miaka 44, Deogratus Agustino miaka 49 na Abbas Yohana miaka 48, wakazi wa Picha ya Ndege, walifika kwa Edwin Kavishe mfanyabiashara Wa bidhaa ya vyakula na vinywaji wakiwa na kinywaji chao kwenye chupa ya plastiki ya maji safi wakiendelea kunywa kwa kushirikiana. Katika hali isiyo ya kawaida, tarehe 21 mwezi wa 9 2024, watu hao kwa nyakati tofauti walianza kupata maumivu ya tumbo na macho, hali iliyopelekea kupelekwa hospitali ya Tumbi na Lulanzi kwa matibabu. Siku hiyo hiyo majira ya saa 10 za alasiri, Humphrey Kayombo alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu. Na tarehe 22 mwezi wa 9 2024, Deogratus Agustino naye alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu, hivyo kuleta mashaka ya vifo vyao, hali iliyopelekea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na uchunguzi ulianza mara moja. Mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Abbas Yohana alipata maumivu makali ya tumbo na macho na alitibiwa katika hospitali ya Lulanzi, kisha aliruhusiwa kurudi nyumbani akiwa na changamoto ya kuona kwa shida.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.